Tangu ilipotoka dunia kwetu ni hadithi, inakoelekea dunia nako ni hadithi kwa wengine. Kujitambua na kujiheshimu kunatokana na kujifunza kila siku. Alfatah TV Online inakupa fursa ya kujifunza kwa misimu. Kutana na wanahistoria waliobobea kupitia kipindi cha Nyakati,
Huyu Mkamandume swahibul maqam alikuwa akiitwa, sio ile kukamua wanaume kama wanavyosema, hapana. Swahibul maqam, Mkamandume ndio alikuwa akiitwa. Kwa hivyo yeye ndio alitawala pale Pemba, na asili yake ni Diba.
Hapa tulipo tupo katika hifadhi hii ya mji wa Kilwa Kisiwani. Huu mji wa Kilwa hapo zama za kale haukuwa mji pekee, bali hii ndiyo ilikuwa nchi.
Okello hakuwa chochote. Laiti kama wasingempa radio station kuwa wewe ndo tangaza mapinduzi, na walimpa si kwa lingine, lafidhi yake.
kila siku za Jumamosi saa 5 kamili asubuhi.
Njoo Alfatah, utajifunza kwa dhati, ndiyo kituo sahihi kinachoendana na wakati.
Kipindi cha Nyakati ni safari ya kipekee inayogusa historia na urithi wa Zanzibar. Leo tunatua katika Kasri la Mtoni, moja ya majengo ya kifalme ya mwanzo kabisa visiwani Zanzibar, lililobeba hadithi za enzi za Sultan Said bin Sultan na maisha ya Barghash bin Said pamoja na Princess Salme. Hii ni historia inayoishi ndani ya kuta za mawe na nguzo za kale. Na hapa mtaalamu wetu ndugu Sadik Omar Mohamed anatufungulia ukurasa huu.
Tupo eneo la Mtoni ambalo lilikuwa ni kasri miongoni mwa makasri ya mwanzo ambayo Sultan Saidi alikuwa anaishi. Kasri la Mtoni kabla ya kuja Said Saidi alikuwa anakaa mfanyabiashara mmoja ambaye ndio alikuwa mmiliki wa hili kasri, anaitwa Saleh Al-Haramain Al-Abri, ambaye yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa ndani pamoja na wa nje. Lakini vile vile alikuwa na urafiki wa kibiashara pamoja na Said Saidi. Sababu iliyompelekea Said Saidi kuruja hapa ni ushawishi wa Saleh Al-Haramain Al-Abri. Wakati walipokuwa anafanya biashara alimshawishi aje hapa. Lakini kabla ya kumshawishi, Sultan Saidi alikuwa mtawala wa Zanzibar kuanzia mwaka 1806 mpaka mwaka 1856. Zanzibar alikuwa hajawahi kufika katika utawala, kipindi chote cha utawala mpaka mwaka 1828, na alikuja hapa kwa ushawishi wa huyo mfanyabiashara. Lakini eneo la Mtoni kwa nini lilimilikiwa na Said Saidi wakati halikuwa ni la kwake? Mwaka 1822 kulikuwa kuna mkataba wa kusimamisha, wa kukomesha biashara ya utumwa nje ya mamlaka ya Said Saidi. Tukumbuke Said Saidi alikuwa anamiliki eneo la Omani na Zanzibar kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara, kutokana na yeye kuwa anafanya biashara na alikuwa anafanya biashara za magendo kutokana na mkataba wa mwanzo wa biashara ya utumwa hii, ilipelekea jengo hili kutaifishwa. Yani Said Saidi aliconfiscate hili jengo likawa chini yake, na ndipo mwaka 1832 rasmi alihamia kwenye jengo hili, na hapa alikaa yeye pamoja na familia yake, pia pamoja na masuria mbalimbali. Hapa alikuwa anakaa mkewe Aza anaitwa, ambaye alisafiri naye kutoka Omani kuja naye hapa. Lakini katika utawala wake ambapo biashara ya utumwa ilikuwepo, pia kulikuwa kuna masuria mbalimbali. Hili eneo la Mtoni lilikuwa ni mji. Mbali na kasri hili kuna majumba mbalimbali, lakini pia hii familia ya Al-Haramain Al-Habri ilikuwa ni kama ni eneo lao. Kwa hiyo kulikuwa kuna jumba hili kubwa kwa sababu yeye mfanyabiashara alikuwa mkubwa, lakini pia kulikuwa kuna vijumba vidogo vidogo katika vilozunguka eneo hili, na pia kulikuwa kuna maeneo ya makaburi yao. Kwa hiyo eneo hili baada ya kuchukuliwa na Said Saidi lilikuwa ni eneo kubwa kwa sababu Said Saidi alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo kulikuwa kuna shughuli mbalimbali hapa zinaendelea. Na jengo hili wakati linachukuliwa na Said Saidi halikuwa kubwa kama hivi, lakini kutokana na hadhi na majukumu aliyokuwa nayo Said Saidi, hili jengo aliliongeza. Aliliongeza upande wa nyuma ambapo alijenga hamam pamoja na vyoo vya kwa ajili ya matumizi ya kifamilia, lakini pia upande huu kwa alijenga sehemu ya kukaa masuria wake. Kwa hiyo jengo hili liliongezwa mara baada ya Said Saidi kuhamia. Lakini pia jengo hili mbele kulikuwa kuna bustani nyingi.
Wakati analichukua Said Saidi hili eneo, Saleh Al-Haramain Al-Habri, yeye alikuwa amepanda vibustani mbalimbali ikiwemo mikarafuu. Katika historia ya Zanzibar, huyu bwana mfanyabiashara huyu ndiyo mwanzilishi aliyeleta mbegu au miche ya mikarafuu hapa Zanzibar mnamo miaka 1820, na yeye alipanda kama ni bustani. Lakini baada ya kuchukuliwa eneo hili na Said Saidi, Said Saidi akapendezwa na zile karafuu na zilikuja zikazaa vizuri, yeye ndo akaziingiza katika mfumo wa kibiashara. Likawa sasa kutoka karafuu ni sehemu ya bustani eneo la Mtoni, ikawa ni sehemu ya biashara na zao kubwa katika nchi. Na hapo aliendelea Said Saidi kuchukua baadhi ya maeneo kama ya Kidichi, Kizimbani na maeneo mengine kwa ajili sasa ya kujikita zaidi katika kuzalisha zao la karafuu. Hili jumba linaitwa Baitul Mtoni. Kwa nini linaitwa Baitul Mtoni? Baitul Mtoni linatokana na kimto ambacho kilichokuwa kinatokea maeneo ya Masingini, inamwaga maji baharini. Kwa hiyo eneo hili liliitwa Mtoni kwa sababu ya huo chanzo cha huo mto. Kwa sisi Zanzibar tunaita mto, lakini kwa wenzetu wanaweza wakasema kama ni mchirizi wa maji ambao kwa sababu wao wana mito mikubwa, lakini sisi kutokana na mito yetu ni midogo tunaita mtoni, na mto wenyewe upo kusini. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa ni eneo kubwa. Said Saidi alipokuwa anaishi hapa, bahati nzuri na yeye ndo alikuwa ni mtawala wa wakati huo, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa anaishi Omani kama ni mtawala wa Zanzibar na Omani, lakini alipohamua rasmi kuja zake Zanzibar kufanya ndo makao yake makuu ya utawala wake wa Omani pamoja na Zanzibar kuwepo hapa Zanzibar, hapa kulikuwa kuna wageni wengi wanakuja, na tukumbuke katika kipindi chake yeye tayari wazungu Waingereza, Wafaransa, Wamarekani pamoja na mataifa mengine makubwa tayari walikuwa washaanza kuonyesha kuanza kuingia kwenye bara la Afrika, kutaka kupata chochote kwenye bara la Afrika. Inasemekana kwa siku kulikuwa kuna watu zaidi ya 1000 wanakuwepo eneo hili, ikiwemo wageni wake mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa, familia yake waliokuwa wanaishi hapa, ikiwemo mke, watoto pamoja na masuria yake, pamoja na wafanyakazi wake ambao walikuwa wanaishi nje ya jengo hili. Kwa hiyo jengo hili lilikuwa lipo lina shughuli nyingi. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna mikataba mbalimbali ambayo Said Saidi aliyafunga. Mkataba wa kihistoria ambao unakumbukwa aliofunga Said Saidi ni ule wa mwaka 1845 ambao unaitwa Hamilton Treaty. Mkataba huu ulikuwa unazungumzia ukomeshwaji wa biashara ya utumwa nje ya Afrika Mashariki. Tukumbuke mkataba wa mwanzo ulifungwa mwaka 1822, ulizuia uuzaji na ununuaji wa watumwa nje ya utawala wa Said Saidi ambao ilikuwa ni Omani na mataifa ya Kiafrika. Lakini wa mwaka 1845 ulizuia watumwa wasiuzwe nje ya Afrika ya Mashariki. Lakini mbali na hivyo, Said Saidi baadaye alitoa amri ya kujengwa nyumba nyingine mjini ambayo inaitwa Baitu Sahel, ipo eneo la Forodhani. Kwa hiyo ikawa anakuja hapa siku ya Alhamis na Ijumaa kwa ajili ya mapumziko, na siku nyingine za wiki alikuwa anakuja anakaa kule mjini. Na tukumbuke kwa wakati huo, sasa hivi tunaona mapumziko ni Jumamosi na Jumapili. Haya yalikuja mara tu baada ya utawala wa Kiingereza kukita mizizi katika ardhi ya Zanzibar. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunafata yale mapumziko ya siku za Kiarabu, Alhamisi na Ijumaa, kwa ajili ya kujiandaa na shughuli hasa masuala ya kiba. Kwa hiyo Said Saidi alikuwa anatumia siku zake ya Alhamisi na Ijumaa kuja zake hapa kupumzika. Na pia wakati Prince Selme anatunga katika maelezo ya kitabu chake alikuwa anasema baba yake alikuwa akija hapa Mtoni baada ya kuwa anakaa mjini, alikuwa anatumia usafiri wa boti kuja hapa na kurudi, lakini pia alikuwa anatumia farasi. Zanzibar kwa wakati huo kulikuwa kuna farasi wengi ambao Said Saidi alikuwa anawatumia katika safari zake mbalimbali, hasa za kuja Mtoni na pia kukagua miradi yake mbalimbali ambayo alikuwa anaianzisha. Tukumbuke pia kwa wakati huo Zanzibar mjini, Rasi Shangani na huku ng'ambo kulikuwa kuna bahari pale eneo la barabara ya Darajani. Kutokana na wepesi huo, Said Saidi ndio alikatengeneza daraja la kuwa anaweza yeye kupita na kurudi eneo la Rasi Shangani, na hili daraja limejengwa kuanzia mwaka 1837. Kwa hiyo daraja lilikuja baada ya kuona ugumu wa kupita na kupituka pale, akaona kutengeneza daraja itakuwa ni rahisi kupita na farasi, na siku ambazo anazopenda yeye mwenyewe anapita kwa boti kuja zake Mtoni. Na vile vile katika historia ya jengo hili Kuna watoto wake maarufu walizaliwa eneo katika jengo hili, na wengine walikuja wakaandikwa katika historia kwa kutokana na mashuhuri wao, lakini vile vile kuna wengine walikuja wakawa watawala, wakatawala Zanzibar kwa takriban miaka zaidi ya 10. Kwa mfano Said Baraghash bin Said bin Sultan alizaliwa eneo hili pamoja na mtoto wake kipenzi wa kike Prince Selme, naye pia alizaliwa eneo hili mwaka 1844. Baraghash alizaliwa mwaka 1837. Lakini Said Saidi hapo mbele katika utawala wake alijenga kijivaranda. Kijivaranda hicho alikuwa anakaa kwa juu kwa lengo na mnasaba wa kuwapungia mikono watu waliokuwa wanapita sehemu ya baharini katika utawala wake, ikiwemo wageni, wafanyabiashara na wengineo. Lakini vile vile alijenga kibwawa kama swimming pool pale mbele kwa ajili ya watu kuogelea. Yeye mwenyewe nyuma alijijengea bwawa kwa ajili yake yeye pamoja na mkewe, na akajenga vyoo vingi vingi kwa ajili ya familia yake. Jengo hili lilitumika mpaka alipokufa yeye mwenyewe Said Saidi, na baadaye likawa linatumika kwa matumizi mbalimbali, ikiwemo mjukuu wake inasemekana Saidi Sudi, ambaye alikuja baadaye akawa anazungumzwa kwenye biashara ya utumwa wakati wa utawala wa Majidi, aliishi kwenye eneo hili. Jengo hili baadaye likaja likaungua wakati wa utawala wa Uingereza kuanzia mwaka 1910 huko, na inasemekana Uingereza wenyewe wamelitia, lakini hizo ni taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini liliungua baadaye likaezekwa. Mara tu baada ya mapinduzi, jengo hili lilitumika kama ghala lililokuwa linawekewa saruji kwa ajili ya ujenzi wa majumba ya maendeleo yaliyokuwepo Michenzani. Wakati Said Saidi anakuja kuhamisha makao yake makuu hapa mwaka 1833, mbali na mwaka 1822 alipokuja kama kutembea alikaa muda mdogo, lakini alipolichukua hili eneo kutoka kwa Saleh Al-Haramain Al-Habri, ile eneo hapa palikuwa hapana msikiti. Kwa hiyo Said Saidi alijenga msikiti pale kwa ajili ya kufanya ibada yeye pamoja na watu ambao watakaokuwa katika eneo hili. Tukumbuke eneo hili lilikuwa kwa wakati huo lipo nje ya mji, na ndio maana Saleh Al-Haramain Al-Habri alichukua ile eneo na akapanda miti mingi. Mbele ya jengo hili kulikuwa kuna bustani nyingi ikiwemo spice mbalimbali au bustani za viungo na karafuu, na nyuma ya eneo jengo hili pia kulikuwa kuna bustani mbalimbali. Lakini vile vile wakati wa Said Saidi aliongeza kitu chingine. Ndani ya jengo hili aliweka kama varanda kubwa ambayo kulikuwa kuna wanyama wa aina mbalimbali, ambapo yeye Said Saidi alikuwa anapenda kukaa pembezoni mwa bwawa kuangalia wanyama wa ndege wanavoruka na kucheza. Ilikuwa ni sehemu kama yake yeye ya kuburudika na kustarehe wakati akiwa yupo eneo hili la Mtoni. Said Saidi ana athari kubwa sana ya kimaendeleo. Said Saidi katika utawala wake yeye, toka alipofika hapa kama mtawala, alijenga jumba la Baitu Sahel ambalo sasa hivi linaitwa People Palace au jumba la wananchi. Lakini nyuma yake akaunganisha jumba jingine linaitwa Baitu Thani, ambalo limeitwa Baitu Thani kwa maana ya jumba la pili, ukitoa jumba la Baitu Sahel ambalo lilikuwa linaitwa Baitu Sahel kwa sababu ya Baitu ni Kiarabu maana yake nyumba, Sahel ni pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo jumba lililokuwepo pembezoni mwa bahari. Lakini baadaye Baitu Thani likaitwa Harem kwa sababu walikuwa wanakaa masuria wake wakati alipohamia makao yake makuu mjini. Lakini Said Saidi anakumbukwa katika kuimarisha na kulifanya zao la karafuu kuwa zao la kibiashara katika pwani ya Afrika Mashariki na Zanzibar katika utawala wake yeye pamoja na utawala nyingine, ilikuja ikasemwa kwamba ndio wazalishaji wakubwa duniani wa zao la karafuu. Lakini Said Saidi aliacha athari ya Bait Ras. Baitur Ras maana yake jumba lilokuwepo kwenye ghuba. Lile ni jina la jumba ambalo alilojenga hajalimaliza, lipo sasa hivi katika eneo la chuo kikuu cha tawi la chuo kikuu cha Zanzibar Suza. Lakini Said Saidi alijenga mahamamu ya Kidichi ambayo sasa hivi anatumika kama kivutio cha utalii, pia mahamamu ya Kizimbani ambayo nayo pia yanatumika kama kivutio cha utalii. Kwa hiyo ndio historia fupi ya eneo ya jengo hili.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii AL FATAH Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AL FATAH TV Online, dira ya umma.